Na katika kudhibiti matumizi salama ya mionzi, mtu yote yule haruhusiwi kutumia, kusafirisha au kuingiza nchini chanzo cha mionzi bila kuwa na kibali kutoka Tume ya Nguvu za Atom. Na kibali hiki kinatolewa baada ya sisi kama tume kujiridhisha kwamba huyo mtu ana sifa za kuwa na kibali. Kama ni kibali kwa ajili ya kumiliki na kutumia chanzo cha mionzi, ni kwamba huyu mtu ana jengo la kuhifadhi chanzo cha mionzi liko bora, ana kifaa, ana wataalamu ambao wamebobea, ambao wanaweza kuoperate mitambo ya nyuklia, ambao wamekamilika, na sifa zingine zote ambazo anatakiwa mtu aweze kuwa na kibali husika. Kwa hiyo mtu mpaka unampa kibali ni kwamba hizo requirements zote amezimeet. Na wasihi sana watumiaji wa vyanzo vya mionzi wote watii sheria yetu ya nguvu za atom namba 7 ya mwaka 2003 kwa kuhakikisha kwamba wanakuwa na vibali ambavyo vinawezesha wenyewe kuingiza vyanzo vya mionzi, kumiliki na kutumia vyanzo vya mionzi, vile vile kwa ajili ya kusafirisha vyanzo vya mionzi. Na kama utaenda kinyume na taratibu hizo, then kuna hatua kali ambazo zitachukuliwa dhidi ya wewe ambao umeenda kinyume na sheria.
Jambo kubwa ambalo tunalifanya katika siku za leo, kwa sababu tumehama katika huduma zetu kwa wateja wetu kutoka katika analogia kwenda kidigitali. Sasa kuna huo mfumo ambao tunauita Tanzania Atomic Energy License Portal ambao tunawahimiza wateja wetu kwa maana ya wamiliki wa vyanzo vya mionzi wajisajili kule ili tuweze kuwasiliana nao katika miamala ya kulipia gharama za matumizi ya vifaa kwa mujibu wa sheria, lakini pia tuwahudumie katika upande wa kumonita wafanyakazi upande wa zile tunaziita TOT. Na kwenye upande wa mkoa wa Kilimanjaro tumepata mwitikio na wameendelea kuhamasika, na tunaamini wazi kwamba wataendelea kujisajili. Na kwa vile Tanga ndio tumeanza hivi karibuni, tunaamini watapata mwitikio ili waweze kutoa ushirikiano katika upande huo, tuweze kuwahudumia katika uzuri zaidi.